Dada, mambo gani hayo tena?
Haya mambo sio ya kupiga kelele. Hebu ingia ndani. Haraka!
Pole sana mjomba wangu. Kiukweli hicho ambacho umekiona ndio kitu halisi kabisa. Kiukweli dada yako ni mchawi. Na mimi na shangazi yako tulikuficha tu, hatujataka kukwambia.
Mjomba, kwa nini dadangu amepatwa na roho ya uchawi? Na anapata faida gani sasa? Yaani hadi naogopa kuishi naye.
Mjomba, usizungumze hiyo kauli. Maana wahenga wanasema kwamba mwanao mpe mchawi akulelee. Sasa ukisema uondoke pale nyumbani ndio utampa nafasi wewe kubwa ili akuloge au akufanyie mabaya zaidi. Au unasemaje mjomba?
Shangazi yangu, hayo ndo mambo ya binadamu, yapaswa uyazoee, japokuwa mchawi ndugu.
Sawa shangazi.
Mchawi ndugu. Na wanasema kwamba usiolijua usiku wa giza, mtu ukimuona tu anafanya mambo yake unaona kama kawaida. Moyo wa mtu kichaka bwana. Hapa wewe subiria tu shangazi yako arekebishe tule akusindikize.
Shangazi yangu.
Ndio shangazi.
Kuna kitu mjomba wako hajamalizia kukuambia.
Ni kitu gani iko shangazi?
Kifo cha marehemu mama yako kimesababishwa na dada yako.
Dada yangu?
Kweli mapenzi yanakufa. Yaani umerudi sina taarifa yoyote mpaka tunakuja kukutana road kweli?
Hamna, ndio kweli mimi nimerudi. Lakini nina matatizo kidogo.
Kwa hiyo matatizo yako wewe ya familia yako mimi hainihusu, si ndio hivyo? Ina maana wewe mbinafsi kumbe. Ina maana shida zako sio shida zangu.
Tutafute sehemu tuongee, hatuwezi kuzungumzia hapa, ni barabarani.
Wewe ulikuwa unaelekea wapi sasa hivi?
Nilikuwa naelekea kwa rafiki yangu kumsuka.
Poa basi. Tutapitia mtaani afu tutaenda kwa rafiki yako.
Sawa.
Au kuna shida?
Hakuna. Nyati mpenzi wangu. Hivi unajua kwa nini toka nirudi hatujaonana mimi na wewe? Yaani huwezi amini. Dadangu ni mchawi na nimemfuma mwenyewe kwa macho yangu ya nyama akiwa anaroga.
Afu wewe bwana. Kwa na usomi wako wote unaamini kwamba kuna uchawi? Hebu acha hizo habari. Unajua nakutegemea. Sasa nakuja kuniletea picha si dada yangu mchawi si nini. Hamna uchawi. Hakuna kitu ambacho kinaitwa uchawi. Hebu tuongee stories zingine.
Najua huwezi kuamini. Lakini hiki kitu ambacho naongea hapa ni ukweli. Nimejishuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Sijahadisiwa na mtu.
Tuongee basi habari zingine. Maana unaniletea tu stories za kwenye vitabu sasa. Eh? Wewe unajua uchawi wewe? Acha nazo basi. Sema nini? Nakumisi.
Mimi mwenyewe nimekumisi zaidi.
Sasa mbona hujasema?
Sasa ningesemaje wakati ningekuwa matatizo kama haya?
Tena matatizo. Hem, twende.
Bifeti, Inakuwaje unafanyia uchawi hadharani?
Lakini mimi sikuwa na taarifa na ujio wake. Alirudi ghafla tu.
Sawa, amekuja ghafla, lakini sasa unafanyaje uchawi hadharani na watu wanakuona? Eh? Unaikiuka kabisa maadili ya shughuli yako. Inakuwaje?
Ila halina tatizo. Yule ni mdogo wangu. Najua jinsi gani ya kumziba mdomo.
Alafu jambo la pili. Unakumbuka katika makubaliano yetu katika ile masuala yetu, ile raundi ya pili sasa. Kuhusu malipo, unajua kama hii ni zamu yako.
Lakini mara ya mwisho mimi nilimtoa mama. Ndio akaniachia mtoto yule ambaye namlea. Ni mdogo wangu.
Nafahamu hiyo. Nafahamu swala la mama yako nalifahamu, nalikumbuka. Lakini sasa hii raundi nyingine, raundi ya pili, ila sasa hivi raundi ya pili. Sasa katika hii raundi ya pili unaanza wewe.
Lakini mkuu, mimi sina mtu yoyote zaidi ya mdogo wangu. Mdogo wangu ni mtu pekee aliyobaki.
Bifeti sasa hapo sasa unakuja tunachanganyana. Sasa jiulize swali, mimi napeleka kule, naenda kuwaeleza nini kule katika bunge? Naenda kueleza kitu gani? Wala kina Singwingwi nawaeleza nini? Akina Chawaka nawaeleza kitu gani? Hii zamu, kwa sababu ukishaingia katika hiki chama, ukishaingia inatakiwa ufuate sheria zilizopo. Na wewe sasa hivi ni zamu yako, unabidi uanze. Ushamaliza pale mwanzo unaanza tena.
Kwa nini asishike nafasi yangu mtu mwingine?
Haiwezekani. No, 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 haiwezekani, swala hilo haliwezekani. Ulivyojiunga katika chama tukakuelekeza kila kitu. Hata kama una mdogo wako mwenda azimu hatumtaki. Tunataka yule tegemezi. Mara ngapi nimekueleza swala hili? Unataka turudie tena?
Mimi sina mtu yoyote.
Sasa tunafanyaje sasa katika hilo?
Sawa, nipe muda nifikirie.
Hadi lini? Unasema nikupe muda hadi lini? Hebu sema mwenyewe, sema mwenyewe hadi lini?
Nitakupa jibu jioni kwenye kikao.
Kwenye kikao cha mwisho, sio? Haya, sawa.
Maila mdogo wangu.
Bye dada.
Naona uvumilivu umekushinda. Au kwa lugha nyingine, kifua cha kuhimili jambo wewe huna. Kilichokutoa wewe hapa kwa tozako mpaka kwa mjomba kwenda kumwambia yale mambo ni nini?
Lakini dada, mimi sijazoea kabisa ya mambo.
Usichozoea kitu gani? Au ni yako mimi kunigombanisha mimi na mjomba eh?
Hapana dada.
Kumbe ni nini? Sasa basi nachokwambia, ukirudia tena nitakufanyia kitu hutosahau katika maisha, na nitasahau kama tumezaliwa damu moja. Au nawe unataka kuingia kwenye kazi? Kama unataka sema nikakusajili leo leo.
Dada.
Kumbe nini?
Yenyewe.
Ah.
Ode.
Karibu. Aha. Karibu sana.
Ujio wangu hapa ni kuja kukuonyesha.
Umesema umekuja?
Nimekuja kukuonyesha kwamba
Ehe. Endelea.
mimi muda wowote au saa yoyote naweza kukanyaga hapa kwako au kufika. Alafu nyinyi njia zenu nishazijua.
Ehe.
Nyinyi mnakuwa na uchawi gani? Mbona uchawi wa kujiazilisha huo? Eh? Lakini haya maji ambayo mnataka kuingia hamuyawezi. Maji ya shingo, maji ya hapa, mtazama. Sawa sawa.
Umemaliza?
Anza na mimi nitaanza tena.
Sasa nikufahamishe kitu kimoja. Bwana mdogo, umeingia katika waya wa umeme.
Mimi
Wewe umeingia katika waya wa umeme. Ushanielewa? Umeingia katika waya wa umeme. Unaona ipete? Ipete ndio imemlaza babake babako Bwana Banduka. Bwana Banduka hii ndio imemlaza. Sasa wewe nengeneka, wewe mimi nimekuja sijui kufanyaje, mara sijui nini. Baba, mimi humo ndani nina vyuma na hamu mimi ya kulogana, uelewe. Hapa nina hamu. Uchawi uliokuwepo hapo ndani nina hamu nao kuutumia.
Kila siku nafanya kazi ya kupangusa vumbi, cha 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 cha, inaweka huku naweka huku. Nani ataanzisha mashambulizi? Sasa wewe umejileta blaza, umekanyaga waya wa umeme.
Yaani
Sasa sikiliza, sitaki kesho kutwa, sitaki Ijumaa, sitaki Alhamisi, leo hii leo tuanze kulogana mimi na wewe, na hapa hapa usitoke.